Wewe unatokea wapi? Na kwa nini unaingia katika kijiji bila taarifa?
Pole sana kaka kwa kumpoteza baba yako mzazi. Najua ni kiasi gani naumiza, lakini hii ni dunia, sisi ni wapitaji, makao yetu sisi ni mbinguni. Ninaomba uamini kwamba baba hatunaye tena, na jambo la msingi tumuombee tu ili Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Naumia sana kumpoteza babangu. Babangu ndo alikuwa muhimili wangu. Babangu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Ona, jina langu limeshabadilika sasa hivi, na mimi naitwa yatima. Bro, yule mimi ni babangu. Mwanji, mimi naumia kidogo.
Naelewa, ninaelewa Muhina ni kiasi gani unaumia, lakini machozi hata umfanya baba aweze kurudi. Cha msingi ni wewe kukubali matokeo na kukubali kuyaanza maisha mapya. Na ninaomba unyamaze, kwa sababu ukilia unanifanya hata mimi niumie zaidi na nitamani kulia pia, kwa sababu ninapitia mazito na magumu kupitia mdogo wangu Mazonge. Japo kuwa yeye hajafa, yupo hai, lakini mzigo nilionao kaka kwa Mazonge ni mkubwa. Ila naomba nikutie moyo kwamba kila jambo linalomkuta mwanadamu, haijalishi ni baya au zuri, linakuwa na sababu mbele za Mungu. Cha msingi tukae kujiombea sisi tuliobaki duniani, ili mwisho wetu uweze kuwa mwema na Mungu aendelee kutupunguzia maumivu na changamoto nyingi za ulimwengu. Pole sana kaka.
Asante ndugu yangu.
Ko baby,
Ndio hivyo basi kama tulivyopanga. Sawa.
baadaye basi.
Poa.
Usiache kunitafuta.
Mbwela, kumbe upo mchafu kiasi hichi. Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu.
Kwa nini umesema hivyo? Kwani wewe ni msafi? Sikia. Unajua watoto wa kike wananing'ang'ania mimi sana kwa sababu mimi pochi yangu sio ngumu kufunguka. Umeelewa? Na hicho ndio kitu ambacho mimi kinanifanya nijiamini sana. So, unazama ndichi au ndo umeshazila baada ya kumuona mwanamke mwenzio kaja kuchukua hela? Na inaonekana leo una shida ya pesa.
Nataka hela.
Ndio maana wengi mtakufa kwa sababu ya tamaa ya pesa. Na hamjui wanaume si pesa tunazitoa wapi.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ?
Iju
Kwanza pole sana,
Asante sana.
pole sana sana sana. Unajua maisha yanatufundisha kujifunza kwenye kila kitu. Kuna wakati tatizo dogo linaweza likawa tatizo kubwa na tatizo kubwa likabaki kwenye udogo ule ule. Mimi nimesikia na nilivyosikia nimeumia, nimevaa viatu vyako, kwa sababu matatizo si ni ya kila mtu bwana. Cha kufanya unatakiwa utumie akili sana kuliko hisia, ili kufikisha akili yako kutatua tatizo linalokukabili. Umeelewa ndugu yangu? Yaani naumia, naumia. Na mimi hapa ndugu yangu nakupa za ndani, za ndani kabisa. Mimi unajua ni mpelelezi wa kujitolea, sitaki kulipwa. Nimesikia wana kijiji wananong'ona, kila mtu ananong'ona kwa upande wake, wanataka kuwafukuza wewe na Mazonge. Hey, wanataka kuwatimua. Hapo ndo nimeumia kwelikweli. Unajua miaka ya nyuma tukio lililotokea lilokukuta wewe lishawahi kutokea, na tatizo likaja, tunakaa njaa nje nji njoo njoo. Kwa hiyo wao wanachoogopa yatarudi yale yale. Aisee, tusikitike kidogo hapo, inabidi uwe mwanaume kweli kweli ili ukabiliane na matatizo yanayokukabili.
Sasa Butua, hizo ni mila za kizamani, na mimi sitaki kuamini kwamba Mazonge kubakwa inaweza akatokea mambo yaliyotokea miaka ya nyuma. Labda tu ziwe ni ila za wanakijiji kutaka kutufukuza kwenye kijiji hiki.
Mwenyekiti, bila shaka umenielewa. Mimi sipo tayari kuona mikosi ikiendelea kutawala kwenye kijiji chetu. Ikiwa uwezekano wa kuondoa mikosi hiyo upo, kama Mwanji hataweza kumhangaikia mdogo wake Mazonge, basi itakulazimu wafukuze hapa kijijini, kwa sababu hawatakuwa na nafasi tena ya kuendelea kukaa.
Abigaili, kwani kama iliweza kutokea miaka hiyo, wewe unadhani itatokea tena? Ya zamani ni ya zamani, na sasa hivi ni utandawazi. Hebu basi tuwe na huruma, yule ni mwanadamu mwenzio. Sasa wale ni binadamu wenzetu na wanahitaji msaada. Labda cha kufanya, mimi naona uungane wewe na wenzio watano sita, mkazungumza na Mwanji, mtafute mganga ambaye mnamwamini, kisha mumwambie Mwanji ampeleke, ili tukajue nini nia yao wale watu waliombaka. Mimi sidhani kama nia yao ni kumbaka tu, inawezekana kuna jambo jingine ambalo limeficha nyuma ya pazia, sisi hatujui chochote. Kwa hiyo kuweni na utu na ubinadamu. Sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Na wakitufukuza tutaenda wapi sisi? Kwa nini wanakijiji hawataki kuwa na moyo wa huruma? Wakati ambao mimi nitegemea watakuwa na mimi bega kwa bega, kunipa hata pole na kunifariji kwa tendo ambalo amefanyiwa mdogo wangu, ama kunisaidia kuwajua hata watu waliosababisha Mazonge kubakwa, ndio kwanza wanaanza kunifukuza. Kwa nini binadamu hawana huruma? Lakini
Ndo alivyo binadamu. Binadamu bwana, yaani tatizo likitokea ambalo sio lake hawezi kuliona tatizo. Likimkuta tatizo kama hilo ndo anahisi hilo ndo tatizo. Mimi tatizo lako nimelivaa kama la kwangu. Binafsi yangu usijali upande wangu. Upande wangu nipo upande wako wewe.
sawa, mimi ninashukuru sana kwa taarifa, lakini kama atafanya hivi kiukweli watakuwa wamenikosea sana. Nadhani kama hata Mungu ataweza kuwasamehe, kwa sababu hili ni jambo ambalo linamkuta mtu yote bila kutegemea. Asante sana kaka, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Ebe Chukwu kwuru ya o, ekwere m kwesị ike o. Enwere m olileanya na ọ ga-adị mma o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Gboo echiche chegbue m o. Ewo ewo.
Habari ya uzima.
Salama, vipi wewe?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Naendelea vizuri. Vipi toka ile juzi tumekutana ukasema unaenda kwa Mwanji kumwangalia Mazonge. Umeshafanikiwa kurudi tena?
Tumekutana? Mbona toka ile Jumapili tumeachana kanisani mimi sijaonana na wewe? Na kuhusu kwa Mwanji, ni wiki sasa mimi sijaelekea kule na wala sijaenda kumuona, na nina mpango wa kwenda leo nikipata muda.
Tulikutana ukaniambia Mazonge hali yake sio nzuri na unaenda kumuona.
Hapana dada Ndase, au umechanganyikiwa?
Basi sawa, labda nitakuwa nimechanganya. Ubarikiwe.
Amina.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara o? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma o. Eziokwu ama m na ọ ga-adịrị m mma o. Ebe Chukwu kwuru ya o, ekwere m kwesị ike o.
Haya, wapi
Mume wangu, naenda kwa mwenyekiti, kuna kikao kuhusu swala la Mazonge na kaka yake wafukuzwe hapa.
wewe? Kimya, pumbavu wewe. Mimi nani wako?
Mume wangu,
Sasa kama mimi mume wako unatakiwa unisikilize na unitii, kwa sababu unajua mimi ninachokifanya kwako. Pumbavu. Alafu unajua unanishangaza sana. Wewe si mwanamke wewe. Na aliyomkuta Mazonge si mwanamke mwenzio? Eh? Sasa kwa nini unashindwa kubeba maumivu ya mwanamke mwenzio? Mimi ndo nilikuwa natakiwa nifanye unachokifanya wewe. Lakini wewe utakuwa ubebe maumivu ya mwanamke mwenzio, mpumbavu wewe. Shenzi sana. Alafu baadaye mnakaa wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, wenyewe kwa wenyewe mnakandamizana. Pumbavu wewe. Wewe unadhani alivyobakwa Mazonge, wewe unashindwa kubakwa japokuwa ni mke wa mtu? Shenzi wewe. Kilichomkuta Mazonge hata wewe kinaweza kukukuta vile vile. Pumbavu wewe. Unatakiwa ubebe maumivu ya mwanamke mwenzio. Shenzi wewe. Muangalie.
mume.
Ai! Ndani. Out, inside. Ndani haraka. Nimesema ndani. Pumbavu. Angalia kwanza ushanitamanisha mchana mchana leo. Oh my. Wewe zombi nini? Haujui, utajua cha mchana mchana.
Mwasi, kwa nini hutaki kufikiria upande wangu mimi? Kwa nini hujali chochote kuhusiana na mimi? Ina maana mimi si kitu si lolote mbele yako, si ndio? Hakuna unachoweza ukisema ukanisikiliza wewe. Na mbona mwanzo haukuwa hivyo? Hebu nisikilize Mwasi. Wewe ndo mwanamke wangu. Wewe ndo mwanamke ambaye unapaswa kuwa na mimi katika kila hali. Na pia naomba ukumbuke kwamba uliniahidi kuwa na mimi katika shida na raha. Uliahidi katika maumivu, katika furaha tutakuwa pamoja. Kwa nini kwenye shida unataka kunikimbia? Eh? Naomba unisikilize. Unafahamu kwamba mimi siwezi kumsaidia chochote Mazonge kwa sababu yule ni mtoto wa kike, na wewe ndo mwanamke ambaye nimekupa thamani ya mama yangu, thamani ya dada zangu, mwanamke ambaye siwezi kufanya kitu chochote pasipo wewe. Basi ninaomba unisaidie, kwa sababu watu wote ambao nitegemea watanisaidia kumhudumia Mazonge wote wamekataa, na wengine wananiambia kwamba kama mwanamke wako amekataa, sisi tunamsaidiaje mdogo wako, ikiwa yeye ndo alipaswa kuwa mstari wa mbele kukusaidia wewe? Ninaomba uwe bega kwa bega na mimi katika hili jambo ambalo mdogo wangu kwa sasa anahitaji msaada wa mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni wewe. Kwani hangaike na watu wengine wakati ni mwanamke wangu?
Nisikilize Mwanji. Hicho unachokihitaji kwangu hakiwezekani na hakitokuwa. Unaniambia mimi kama nesi au daktari? Kwa hiyo unaniambia mimi nipoteze muda wangu nini nikachezee usawa mdogo wako kule? Uko sawa wewe? Hem, niangalie. Nipandishe juu, nipandishe chini, niangalie juu mpaka chini. Mimi nafanania kwenda kuchezea usawa kule?
Hivi uko sawa kweli? Matatizo yako mimi hayanihusu. Ninachotaka mimi ni pesa. Na kama huwezi kunihudumia, kaa mbali na mimi, lakini sio kwenda kuchezea usaha kule.
Unasemaje?
Siwezi kwenda kuchezea usaha mdogo wako. Unataka kunipiga? Nipige? Wewe si kidume unataka kunipiga? Nipige. Na kuanzia leo naomba kaa mbali na maisha yangu. Sahau kuhusu Mwasi, sikupendi na kuchukia. Hivi una akili kweli wewe? Yaani niache kazi yangu nende nikachezea usawa mdogo wako? Mwangalie sura yake kama nyani. Najutia kuwa na mwanaume asiokuwa na akili taila kama wewe. Kuanzia sasa kaa mbali na mimi na nifute kwenye akili yako. Yaani mimi nikachezea usawa, uko sawa wewe? Ndevu kama nyani zee.
Utanisamehe sana Mwanji. Kama nilivyokuambia, mimi siwezi. Tafuta mtu mwingine wa kumhudumia Mazonge.
Hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Hata mwanamke ambaye niliamini atakuwa na mimi katika shida na raha amenikatalia kunisaidia swala la Mazonge. Ninajua unapitia wakati mgumu sana, pengine kutokana na hali ya Mazonge jinsi alivyo, kuna muda na kukalaisha, lakini nakuomba sana nisaidie kuendelea kumhudumia angalau huku na mimi nikitafuta mtu mwingine wa kunisaidia katika hili. Kama unavyofahamu, yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, sina chochote ninachoweza kukifanya kwake. Nakuomba sana Ajira.
Utanisamehe Mwanji. Naelewa nini unamaanisha, lakini nafanya yote haya kwa kunusuru maisha yangu. Na kuombea kwa Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu unachokipitia.
Ajira. Ajira. Ajira.
Wewe unatokea wapi? Na kwa nini unaingia katika kijiji bila taarifa?
Kuna kazi imeleta huku, wala sijaja kuulizwa maswali ya kitoto, si mnanielewa? Na kingine, sijaja hapa kugombana na waganga wenzangu, bali nimekuja kufanya kazi ambayo imeleta hapa, na mkijaribu kuwasha moto, mimi nitauzima na mate, kisha nitawaachia majivu ambayo hamwezi kuyatumia kwa chochote kile.
Kazi gani iliyokuleta?
Unajifanya kiburi na mjinga eh? Okay, pars. La route est là. Pars.
Na la buku.
Samiri, Mazonge kwa sasa ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo, kitendo ambacho kinazidi kuivuruga akili yangu kila kukicha, kwa sababu linatoka tatizo hili linakuja lingine, likitoka hili linakuja lingine. Labda nikuulize swali, hujawahi kusikia fununu yoyote ile kuhusiana na mtu ambaye alimbaka Mazonge?
Hapana. Toka tumezungumza sijawahi kupata taarifa yoyote ile. Na nimezunguka, nimepita kwa watu, lakini sijapata taarifa yoyote kaka.
Kuna muda natamani hata kumkufuru Mungu kwa sababu ya maisha tu ambayo tunapitia. Hatuna wazazi, hatuna hata ndugu wa kutufariji, hakuna hata ndugu wa kuwa karibu na sisi. Halafu ndo kwanza matatizo yanaongezeka kila kukicha. Hebu niambie Samiri, kwa hali hii nitashindwa kumkufuru Mungu kweli? Mazonge ni kipofu, Mazonge amebakwa, Mazonge ameharibika sehemu zake za siri, Mazonge ameongezeka kuwa na ujauzito. Hebu niambie, ni mwanadamu gani anaweza kuyahimili mambo yote kwa wakati mmoja? Halafu hata mwenyekiti hajali chochote. Mwenyekiti haonyeshi ushirikiano wowote ule kutusaidia sisi katika hili, wala hata kujua ni kina nani waliombaka. Anachosema ni kwamba Mazonge kirahisi tu, yani mtu anaongea simple tu, yani kirahisi rahisi tu kwamba Mazonge haoni, Mazonge hakusikia sauti zao. Hivi kweli?
Kaka, naomba usifikie huko. Maumivu ninayoyapitia ni makubwa sana. Sio kwamba labda mimi sioni unavyoumia. Unavyoniambia tu inanigusa ndani ya moyo wangu. Laiti ungeona jinsi gani ambavyo naumia ndani ya moyo, usingezungumza maneno makali kiasi hiko.
Nataka nikwambie kitu kimoja Samiri. Kama Mungu anabahatika kuniletea watu waliombaka Mazonge au mtu aliyehusika kumbaka Mazonge, kama sijambaka mimi nitamuua.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ nụ e? Ije ụwa m, ọ bụ onye?
Iki sikutamani kukuua, na wewe ulikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, ila kwa kuwa umetaka mwenyewe, nitakuua kwa mikono yangu. Laiti kama ungekubali kuwa msiri katika swala tulilomfanyia Mazonge na ukakubali kuwa mimi ndo baba wa mtoto, nisingesubutu kukuua. Sasa basi, nenda kawasalimie kuzimu, na ikibidi kanaandalie kiti ili siku nikija nije kukalia.